Kuna watu wengine wao hupiga watu wenye ujauzito au wake zao wakiwa wajawazito, lakini pia kuna watu wengine huwashindisha njaa wake zao. Hapa zaidi nataka niongee na kina kaka. Wanawake wakiwa wajawazito, mia kwa mia tabia zao zinabadilika, hata ule usafi wake ambao umeuzoea pia unabadilika. Lakini katika kipindi hiki mwanamke mwingine hunenepa sana. Sasa watu wengine wataingia kwenye matatizo kwa kuanza kukosoa mwili wa mkewe ama alivyo sasa physically. Sasa kama hali kama hii itamkuta mkeo, ni jukumu lako wewe kuonyesha sapoti yako, aidha kwa kumsaidia kuchana nywele zake, kwa kuwa karibu naye, kwa kuhakikisha kwamba anapata matibabu inapotakiwa, lakini pia kuhakikisha zaidi ya yote ni kuhakikisha kwamba mke wako anakuwa katika ibada.